Tuna ziara fupi ya kutembelea miradi yetu ya TASAF. Tumeweza kutembelea miradi ya visima na barabara. Visima vyetu viko katika hali nzuri na vimekamilika, ambavyo kwa ujumla wake gharama ni shilingi milioni 45,500,200. Visima vyote 19. Lakini leo tumebahatika kutembelea vichache kwa niaba ya visima vingine. Lakini hatukuishia hapo, walengwa wetu wa TASAF wameweza kupitia miradi, kutengeneza miradi ya barabara na ni mizuri, tumeiona kama tulivyopita katika ziara. Ila tumefika pia kwenye kituo chetu cha afya cha Mtandi ambapo tunamkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kituo chetu kilipata fedha takriban milioni 500 ili tuweze kukikamilisha, na majengo kama mlivyoyaona yamekamilika na kituo kimeshaanza kutoa huduma. Na ninawahakikishia kwamba tutapunguza msongamano katika hospitali yetu kubwa ya Mkomaindo, na ni hospitali ya miaka mingi. Lakini Mtandi ni kituo kikubwa na tunashukuru sana serikali katika kuboresha afya. Sisi kama halmashauri ya mji tunajivunia kuwa na kituo hiki.
Ni mratibu wa TASAF kutoka Halmashauri ya Mji wa Masasi. Halmashauri ya Mji wa Masasi kwa mwaka 22/23 tumetekeleza miradi ya ajira za muda kwa lengo la kunusuru kaya maskini. Mji wetu una vijiji 88. Katika vijiji hivi 88 tumetekeleza miradi 102 ikihusisha miradi ya uchimbaji wa visima na matanki ya ardhini ambapo tunavuna maji ya mvua kwa lengo la kunusuru kaya kwa kuwapatia maji safi na salama. Aidha, tumetekeleza miradi ya ufunguzi na utengenezaji wa barabara za jamii na miradi ya upandaji wa miti. Miradi yetu yote kwa Halmashauri ya Mji wa Masasi inakadiriwa kuwa na gharama ya shilingi milioni 900.4. Hii ina maana ni fedha za ujira kwa walengwa wa mpango, maana fedha watakazolipwa kwa kufanya kazi, lakini pia katika hiyo milioni 900.4 kuna fedha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia katika utekelezaji wa miradi hii. Kwa hiyo kwa upande wa miradi ya visima ambayo tumetembelea leo, miradi ya visima ipo 19 ambayo ina gharimu shilingi milioni 45.6. Kwa nini tumekuwa na miradi hii? Tumekuwa na miradi hii kwa sababu wananchi wetu wamegubikwa na shida ya maji. Hivyo basi kupitia mikutano yao ya jamii wameona ni bora wakaibua miradi ya visima ili kuweza kutatua kero za maji. Miradi hii ya visima imejengwa katika vituo vya afya, imejengwa katika zahanati pamoja na mashuleni. Kwa hiyo hali ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi kuna utofauti mkubwa. Wanafunzi walikuwa wanapata tabu, wanatumia muda mwingi kwenda kuchota maji na kuacha masomo. Lakini baada ya kupata visima hivi, tunaamini wanafunzi watapata muda mwingi wa kusoma. Na lengo letu la TASAF kama TASAF tunasema tunajenga rasilimali watu. Kwa hiyo tunaamini hao watoto wakipata muda mzuri wa kusoma wataweza kusoma na baadaye kuja kuwa watoto ambao watasaidia kaya zao kuondokana na umaskini.
Nishukuru serikali ambayo iko madarakani, iko chini ya Mama Samia Suluhu kwa kuweza kutukubalia na kutuletea mradi huu wa TASAF ambao ilikuwa ni kero kwa wananchi kiujumla pamoja na familia zote. Baada ya kuwa na shida nyingi za kipindi cha nyuma, kuona kwamba kuna kero za maji, visima na barabara kiujumla. Kwa hiyo wao walijitahidi sana kuona kero zetu na kuzipokea, baadaye wakaamua kuweza kutupatia msaada kupitia TASAF. Tumepata barabara ambazo katika hizo mita 1000 zinatusaidia kwa kweli. Ni sisi wakazi wa hapa pia hata na wageni ambao wanakuja katika maeneo yetu wakiwa na vyombo vyao wanafika kwa mapema kwetu kupitia vyombo na barabara hiyo. Pia ni waombe au ni wapongeze walengwa wa TASAF kwa ushirikiano mkubwa, kwa kushirikiana na TASAF pale ambapo walipokuwa wamekuja huu mradi, kushirikiana na LSP, kushirikiana katika kutengeneza ile barabara za mitaa pamoja na kisima. Kwa hiyo ni wapongeze walengwa, nanyi pia mjipongeze.